Nikwambie, tusije tukagombana tukitoka kwenye watoto yatima birthday yako.
Muandalie zawadi gani sasa?
Kwa hiyo tunashinda na wewe utuwekee bajeti yetu kama watu wanavyofanya kwenye event.
Zawadi nitakiwa umpe huyu ndio mwenye birthday leo huyo.
Sasa utampa zawadi gani? Sasa utamletea chura umweke na umfunge na ilizi. Huyu si mchawi. Sasa mchawi utampa zawadi gani? Hapa nina chura wawili nimeweka kwenye gari. Nyewe mtaona leo. Nina chura wawili nimeweka kwenye gari. Nimewafunga vizuri na kitambaa cheusi. Wanapumua hivi. Huyu ndo anashukuru. Wewe unafikiri utampa zawadi gani? Mali zote alizokuwa nazo hizi.
Niimbie hata happy birthday. Sema tatizo ndio hujui kusema ile happy birthday.
Happy birthday to you.
Ni happy birthday.
Happy birthday.
Hapo ndo
Utoe hela, watu unatuhangaisha, makoa yanatuuma.
Imba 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 Doto, imba imba.
Makoa yanatuuma Isa, utupe hela.
Imba sasa.
Yeah.
Happy birthday, happy birthday ndio Isa. Roho mbaya. Haya, repeat again.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday ndio Isa, roho mbaya. Again repeat. Happy birthday to you. Happy birthday ndio Isa. Happy birthday lo kikorosho.
Sema imba hivi how old are you now?
Hey hido you say. Isa, unatupigisha kelele utupe riziki. Sawa.
Utapata hela.
Unajua leo tunamfresha nafsi yake jamani. Unajua Isa, ushukuru Mungu kuna matajiri hawana furaha hiyo. Wana mali, wana majumba, tunarudi tena kule kule. Hawana furaha hiyo. Masharti yao wameambiwa wasicheke, wasikusanyike na watu. Wewe usishukuru masharti yako umeambiwa kukusanyike na watu. Kuna wenzao wana magorofa, wana mamele wakusanyiki na watu. Ndio masharti yao. Wewe ushukuru umepewa masharti mepesi. Unajaliwa na watu unacheka, ndio ulichopewa wewe. Jamani, leo birthday yetu, lakini hapa tuna mkusanyiko wa kwenda kwa watoto yatima kutoa sadaka. Hili ni jambo muhimu kwa mtu yoyote mwenye uwezo, asiokuwa na uwezo, chochote ulichokuwa nacho, sadaka. Hata utoe kibiriti cha kuwashia moto, sadaka. Sawa?
Leo unatoa nini? Watoto yatima.
Vitu hivyo havitangazwi, nitatoa chochote uwezo wangu. Chochote, maji, madaftari, chochote. Ujue hii, ujue labda nikuelesheni nyinyi wasomi, mnatakaga kujitanuaga, kujitutumua, mkifikaga kule sifa. Wakati huku mtaani ukiambiwa tutoa hata chochote kwa mtu uongo. Chochote usijitutumue. Sawa, kisheria, kidini, chochote, hata utoe 500 sadaka. Sio unajitutumua uongo ukifika hapa ili upate sifa, followers. Hatutaki maisha hayo.
Unawaambiaje wale ambao waga ikifika siku ya birthday yao wao wanaenda kula bata? Yaani mochi zina
Ngoja nikwambie, katika maisha usimpangie mtu, nchi na uhuru wa kutosha. Mtu atembea anavyotaka, ale bata, ajimwagie, atajua mwenyewe. Lakini moyo wako ukikuelekea katoe sadaka kwa mtu fulani, nenda. Usimfundishe mtu maisha Roja. Labda leo nikwambie ninyi wanahabari, maisha afundishwi mtu. Jinsi ya shida unazozipata na zile tabu na unavyoamka asubuhi watu unakutana nao tayari yale maisha. Kwa hiyo hii mtu si kwani hapa tunapoongea wengine si wanalewa mabia huko Mbezi Beach wapi? Wanalipa mabili milioni 2. Kwani hajui kama kuna watu wa kusaidiwa?
Mahenes baba.
Maenesi sio maenesi, maomoneti sio maemonti.
Moet.
Wanajua kabisa kuna watu wa kusaidiwa sana, lakini huwezi kumfundisha mtu. Wewe nafsi yako ikikutuma kasaidie, kasaidie. Uweze eti kwa sababu leo umesaidia watu utoe mic eti saidieni nyie matajiri. Haikiwi hivyo kidini, binadamu. Kila mtu nafsi yake anavyomtuma. Wewe mbona usiye mwanga? Isa mwanga.
Sio mwanga mimi.
Si njaa, kwani hata mwanga naye ana njaa? Sasa magari njaa, mtu pote. Ndio mjue siku zote hela ni sababu ya hela. Unajua nina vitu vingi sana vya kufundishani vya kidunia. Angalau sina elimu lakini nina elimu dunia. Yaani hii pesa unaiona 500 1000 ina nguvu sana kwenye hii dunia. Yaani hii ndio inatufanya sisi tuamke, tulale, tuwe na amani. Hii 1000 unaweza dharau, lakini naweza kaenda kutoa sadaka kwenye ramli. Sawa, ili ukarogwe wewe hapo na ikaleta nguvu ukafatwa kwa 1000 yangu.
Ulishe kuroga wewe kwani?
Sijui nikuulize tu kukutana Chanika. Huyo mbaya huyo.
Wewe Chanika tu.
Kipindi naanza uiforesa kana nifuataga, mwanangu una power. Kuna mzee huyo tuligombana wewe. Wakati mimi mwenyewe nina nguvu za bwana Roja. Ulikuwa unataka kunipiga hela.
Wewe unapenda kulipa kesi sana Doto bwana.
Kuna mwingine anaitwa Blani, alikuwa mdogo wangu mwandishi wa habari, rafiki yangu anakuja mpaka nyumbani, tunapiga msosi. Lakini mkimaliza kuna mganga njia panda kelele. Kwani nyinyi wana habari mnakuwa hivyo?
Hizo vitu tumeisha sana. Basi kidumu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jamani, mnakumbuka kesho kutwa tu Suni Dodoma tuna jambo letu la Mheshimiwa Rais, tunatimiza miaka 48 ya chama. Sawa jamani, kesho kutwa tunarudi tena, bata linaendelea Dodoma. Ni hilo tu. Kwa hiyo leo tunamaliza birthday ya mshikaji wetu Isa, tukitoka hapa tunaenda kwa watoto yatima tunatoa sadaka. Nani akute tajiri bwana, huna nguvu ya tajiri, hamna unamlipa mshahara nyie. Kuna mtu analipwa mshahara, ongeeni ukweli leo na habari hapa. Maana sasa Isa anajulikana mitandaoni kwa sababu yetu sisi, kuna mtu analipwa hata percent hapa ya mwezi.
Wewe uliotoka shule Muhimbili unasoma chuo, yule mwenye kofia yule sasa hivi kawa dalali, alikuwa dokta Muhimbili yule. Lakini kawa dalali, usifanye mchezo. Na simu zinaitaga anaitwa kazini. Sasa naangaliaga uzito, simu ikiita ya kazi au ya udalali, anakimbilia wapi? Anakuwa anashindwa kwenda kule. Udalali una nguvu bwana. Wewe rudi chuo bwana, acha tutasemwa.
Basi sawa Dotto bwana.
Bwana habari, nimefurahi sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tuombe afya. Hii kusimama hapa hii afya. Nashangaa eti bata paka uwe na hela. Hapo wenyewe kusimama bata. Kwa mchezo ni hiyo, si afya ya nguvu kabisa kusimama. Bata hilo la kutosha. Si bata paka ukae baa. Hii yenyewe unaposimama unakutana na mimi ni bata tosha. Afya unamshukuru Mungu. Hapo umesimama kama nusu saa. Kuna mtu hawezi kusimama hivyo. Wapo hapo mtu hawezi kusimama hivyo. Na binadamu kama wewe na ana afya lakini hawezi kusimama hivyo. Jambo la kumshukuru Allah. Sawa, tupambane nyie wasanii. Mshirikiane, msichukiane, mpendane, maisha yaendelee. Acheni maneno maneno. Hakuna msanii mwenye hela, mna vijisenti. Mna hela tu za kutumia kuonekana. Lakini sasa eti ukiona mwenzio msanii unamtambia, mimi nina hela, si nina jumba la nini? Hebu acheni ya maisha. Sawa, ishini tu doze doze. Sawa jamani.
Siku hizi binzari zimepungua.
Hamna, nishakuwa mtu mzima. Ile ilikuwa katoo ya mjini. Sawa.
Hapo ngoja umesema umemuuliza swali. Unasema kafanya Nilikwambia sina muda tu.
Binzari zimepungua siku hizi.
Labda nikwambieni.
Hebu fanya hivi.
Maisha
Ilikuwa jamani, waandishi mnakumbuka ilikuwa hivi. Hebu sasa hivi.
Labda maadui nao wengi, mmeamini. Mmeamini riziki mwanzo wa chuki. Na hapo nimezivua tu leo. Niangalie nani ana roho mbaya, nani ananichukia.
Ameuza au?
Ah, siko bondi.
Mmeamini? Mmeamini dada, mtu anakonda kwa adhabu zangu. Ndio yale ya jana, mmeamini. Na hapa nimezivua makusudi surprise. Nikasema ngoja niangalie adui nani, mzuri nani. Kajitokeza, mmeamini. Ukateka tuzidi si mara mbili kilizi. Lakini bado anachukia zile adhabu zangu. Naongea mmeamini?
Una kweli umeweka bondi?
Zipo nyumbani bwana, mimi mtu mzima vitu nitaikaje? Kama nina magari niweke dhahabu bondi. Mimi kwanza sababu yeye napewa bure kwenye masonara, sina tangaza. Mambo yanaenda na wakati bwana, kila saa unatoa kodi, unazoesha watu. Sasa mimi maisha yangu yeye sijatokea dhahabu. Nilitokea naichukua dhahabu kwa mtu kama ukivaa na pola. Sasa kwa nini leo nishangae mimi sina vidoleni? Mshamba yule, mnaamini kama hakuja yule.
Ukivaa gazi uogopi vibaka.
Bwana leo jana unataka kuanza mbali. Mimi mwenyewe international. Huyu bwana huyu. International. Huyu bwana huyu anapenda maneno ya mtaani huyu. Mimi mwenyewe international.
Wazee wa busara hamna aliyekufuata kumrisi ndugu yetu Mbosso aendelee kubaki pale Msasa.
Ngoja nikwambie maisha riziki mdogo wangu. Unajua mtu unapoona upepo unakataa au unakubali unang'ang'ania. Kwa hiyo labda mdogo wetu kaangalia, sijui mimi sijui kama kaondoka, ndio nakusikia ninyi kwanza wana habari. Kaondoka kwenda wapi?
Haja ba official hawaja WCB bado hawajatangaza.
Kama kwao kule wapi wanakokaa Gongo la Mboto kamia Kinondoni?
Ah, no.
Maana Mbosso anakaa si Gongo la Mboto si Temeke. Kwa hiyo kamia Kinondoni.
Rumors kwamba anataka kutoka WCB.
WCB ndo nini?
WCB.
Kwa hiyo anatoka WCB kule anatoka Mikocheni kwa anahamia Kinondoni. Wana habari, msinigombanishe nikose riziki kwa kakaangu Diamond mdogo wangu bwana.